Hata Raila Amolo Odinga hajui nani atasimama wapi, nani atakuwa candidate. Hata mheshimiwa deputy governor hajui nani atakuwa candidate wapi, nani atakuwa candidate wapi. Hii ni kazi, hao watafuata mtu ambaye ataungwa mkono na wengi. Swala la watu kuja kwa chama, tunawakaribisha. Aspirants wengi wamekuja kutoka vyama vingi, na hii ni sawa, kwa sababu hii ndio chama kitakachounda serikali. Tunawakaribisha sana, lakini muje kwa chama mkijua pia kulikuwa na wale walikuwa wameshikilia chama. Hautakuja tu as if you are walking into a vacuum, hakuna watu, kwani wewe ndio nani? Kuja kwa chama utembee na wengine na ukuwe tayari kunyoroshana na wengine kwa mchujo. Namna hiyo. Tunataka watu wakuje kwa chama. If you are really serious na umekuja una watu, kuja usimame na upate kura kutoka kwa watu. Namna hiyo. Watu wakuje kwa chama kupitia kwa protocol. Kuna watu wengine ambao wanaenda kule Nairobi kupigwa picha na watu fulani, imeleak. Wacha hiyo. Wacha hiyo. Mahali kuna watu wawili, mahali kuna watu wawili wanatafuta kiti deputy governor, hao wataenda kwa mchujo. Mahali direct nomination ita apply ni mahali kuna mtu mmoja. Mtu asikudanganye. Hiki ni chama cha watu. Raila hapatiani kura ya huku. Oparanya hapatiani kura kila mahali, yake ni ya Butere, si ndio? Sasa wewe ukifuatafuata Oparanya unatafuta kura, wacha Oparanya atafutie baba kura. Wacha Raila atafute kura. Hata mimi kama chama nisonge karibu na mimi kusema nakupatia tikiti. Hakuna. Hakuna. Raia ndio atakupatia nini? Kura. Na hii si mchezo, hii ni maisha ya mtu, si ndio? Haya ni maisha ya mtu, somebody has invested and you want to tamper with the nomination. Mara mingi ODM tumekuwa tukitukana kwa hii. Madam ambaye amekuja kuzungumza, utazungumzia swala hili, tumerekebisha na chama cha ODM kitakuwa cheupe kama pamba. Kama unaleta upuzi kwa chama tutakunyorosha. Hiyo hapana mchezo. Hapa hatukuji kupembelezana. Yaani mimi nataka kupata chakula yangu na kuja mbele yangu nitapita na wewe. Si namna hiyo? Ndio tunasema wakati Raila Amolo Odinga atapata kiti cha urais, nataka mjue kwamba nyumba ya baba itakuwa na viti mingi. Tutaenda kwa nomination wote, na tuna mtu mzuri hapa sana, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tuna nomination. Wale ambao watapata wapate, na wale ambao watakuwa wameshindwa kupata waunge wale wamepata mkono. Alafu bwana Oparanya, wale wamebaki watakuwa wa kwanza kupatiwa vitu ndani ya serikali yetu ya county na pia national government. Wewe huwezi kuota moto ambao kuleta kuni. Ala. Wewe hujaleta, wewe hujaota moto, wewe hujaleta kuni, hujaleta, unataka kuota moto ya nani? Wewe kama utakuwa na sisi kaa kando, tukipata serikali yetu, wewe ungoje yako miaka 5 urudi tena, si ndio? Lakini bwana gavana, tuna mahali pengine tunajua tuna watu wanaweza kusikizana. Kwa mfano kiti kama cha gavana, watu wasikizane wenyewe, wakae chini, wafanye consensus. Wakitoa mmoja tunaungana mkono, mmoja anaweza kuwa deputy, mwingine akuwe senator, mwingine akuwe governor. Na tunaenda mbele, si ndio? Lakini mradi watu wasikizane. Sisi kama chama we are encouraging consensus. We are encouraging consensus, bwana deputy party leader. Watu wasikizane. Kiti cha woman rep, watu wakae chini wasikizane. Hakuna mkubwa kushinda mwingine. Mimi ni mbunge saa hii, lakini kura ikitangazwa mimi si mjumbe tena. It's free for all. Yako ni ile tano ambayo uko ndani. Usizuie mtu mwingine nje. Hata mimi nikikuja kuja tu tunyoroshane. Kwa sababu it's free for all. Hilo ndio nataka lijulikane na twende hivyo. But I want to encourage you. It's better to lose or win in a winning team. Makofi kwangu. It's better to lose or win. It's better to lose or win in a winning team. But it's more worse to lose or win in a losing team. Sasa hapa baba atashinda kwa sababu nyumba ya baba tutakuwa na mambo mengi. Na nyinyi mnakuja kwa siasa, hii si mchezo ya kanisa, hii mnaenda kuomba maombi. Hapa ni mahali pa kunyoroshana. Lazima tukae chonjo. Tumeibiwa kura miaka hiyo yote, baba ameibiwa kura saa hii. Raundi hii hakuna mchezo, si ndio? Lazima tuchunge kura ya baba mpaka mwisho. Namna hiyo.
And then kitu kingine ambacho watu wanashughuliza, yule ambaye atakuja kuzungumza ujibu swali la kusema kwamba tunaingia katika Azimio. Tuna chama chetu cha Jubilee kiko ndani, chama chetu cha DAP kiko ndani. Sasa tuulize uhusiano wetu ni upi? Hilo ndio swali ambalo watu inatakana wajue, kwa sababu hapo tusipofanya hivyo tutaanza kumezana. Lakini as we speak now, viti vyote viko free, hakuna preferred candidate, hiyo hakuna. Nataka kuonyesha mfano. Sisi Kakamega tumesema tutafanya consensus. Mimi na deputy governor, deputy governor sijui simama tukujue kidogo. Deputy governor hapa na tuna baraza hapa. Tumeshikana mikono hivi na tukasema tutaingia kwa nyumba moja na moshi mweupe utatoka. Na mimi nimesema hakuna mtu ameshikilia, tumekaa tumefanya round 1. Tumepata matokeo ya round 1. Tunaenda round 2, tutatangaza candidate wetu. Na yule atakayeshinda, atakayepata tikiti, wote tutafuata huyo mtu. Lazima tudeliver kiti. Si namna hiyo? Swala ni kwamba lazima ODM iretain kiti chake. Yeah, that's maturity, isn't it? Hatuwezi kunyoroshana, lazima tutasikizana. Sisi ni viongozi. Yeah, mmoja atakuwa deputy, mwingine akuwe governor. Na mwingine anaweza kuwa mwingine haya, sasa hayo mwingine anaweza kuwa deputy, mwingine governor, mwingine deputy, mwingine governor, mwingine deputy. Si namna hiyo? Sasa wana wa Mulembe, wana wa Mulembe, hayo ndio tumesikizana, na hivi karibuni mtaona white smoke, si ndio? Tuna encourage hiyo pia ifanyike. Asante sana. Tunasema hiyo pia ifanyike Bungoma.